Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba, Simba wa Pinki. So ili uwe wa kwanza bana kupata update zetu, basi unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. So bwana, there are a lot of things ambazo zimekuwa ziki happen kwa upande wa Zuchu kutokana na nyimbo yake ya Sukari. Sukari ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikibamba sana kutokana na ile style ya kucheza, kutokana na style vile ambavyo nyimbo ile pale imeweza kuimbwa, lakini pia ni kama vile imeweza kukopiwa kidogo kutoka nyimbo ya Gigy Money, Nampa Nampa. E bwana, huko simalizii kwingine kwa sababu itakuwa ni matusi by the way. Lakini ukiachana na situation hiyo hapo, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa, hasa Kerima Sole aliweza kusema ndo tuseme Sukari ni ngoma kali kuliko zilizotoka hivi karibuni, kwa sababu tumeona Zuchu ikiwa namba 1, lakini namba 2 ikiwa ni nyimbo ya Infidel ya Alikiba na ikiwa ni video na Zuchu ikiwa audio, lakini imeweza kuipita nyimbo ya Alikiba. Lakini Harmonize pia akitupwa namba 3 na nyimbo hiyo hapo, na ni video na ikipitwa kila kitu kuanzia viwa na kila kitu. So tukiachana situation hiyo hapo bana, watu wengi wamekuwa wakizungumzia ule ukaribu ambao upo wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz. So kitu ambacho kingeweza kujoint watu hawa wawili, wangeweza kuintersect, wangeweza kumeet katika swala la music, wakaingia studio Zuchu na hapa Tanasha Donna Oketch. E bana, watu wengi wamekuwa wakisisitiza sana swala hilo hapo, kwa sababu kitu ambacho kitaweza kutokea hapo e bana ni nuclear, ni wow, amazing music from Tanasha Donna Oketch, from Zuchu, from Tarabu melody, lakini pia flavor, lakini pia kutoka international flavor, kwa sababu siku zote watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na flavor za kizungu sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba day after day, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisifika sana kwa vocalist. So ingekuja swala la Tanasha na Zuchu na wakakaa sehemu moja, e bana, kitu kingekuwa kikali sana, kwa sababu kama wenyewe wakifanya tofauti tofauti, vitu vimekuwa vikipenetrate, vimekuwa vikipendwa. So what do you think if watu hawa hapa wakaweza kukutana? Unaweza ukaona kabisa wangefanya unyama mkubwa sana na wangeweza kumpiku kila mtu. E bana, lazima Yemialade kule Nigeria angeweza kuisoma, Tiwa Savage angeweza kujisikia, lakini pia Simi lazima angeweza kujua kabisa, e bana, kweli kuna watoto wanajua kuimba. So bwana, ni kama vile watu sasa hivi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu basi wangeweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kingeweza kumake headline, lakini pia kingeweza kufanya vizuri sana, kwa sababu the way ambavyo kama vile upepo wa Zuchu kweli ni mkubwa sana, kwa sababu yeye ni mbongo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi pia Tanasha Donna Oketch anaonekana atakuja kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na upepo mkubwa sana, lakini pia wangeweza kuwa na kitu kikubwa sana. Na Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao lazima ujue tu kwamba wamekuwa na akili sana na wamekuwa na kila kitu ambacho yeye kama yeye angeweza kufanya kitu ambacho kikawa kikubwa sana. Lakini tatizo la Tanasha ni moja tu, yeye sio mtu wa kiki na hapendagi sana kitu ambacho kinaitwa kiki katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tanasha Donna Oketch asizungumziwe sana. So unaweza kuona ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa hapendi kabisa masihala, na mtu yoyote yule ambaye angeweza kumwataki basi angeweza kujibu na angeweza kujibu kama vile kujisikia, lakini ni kama vile wambea wengi wakihusisha kwamba Zari the Boss Lady Ameumia sana kutokana na kile kitu ambacho kimedaiwa Tanasha Donna Oketch kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Zari the Boss Lady aliweza kujihakikishia kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana advantage kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini kitu hicho hapo imekuja kudhihirika kwamba si kweli, bali Diamond Platnumz angeamua mwenyewe kufanya kitu ambacho yeye angejisikia. Lakini pia lazima ujue tu kwamba ingekuwa sana ngumu kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kumuabandon Tanasha Donna Oketch kutokana na yule pacha yake ambao ameweza kufanana sana. So bwana, ni kama vile watu wamekuwa wakimchokoza sana Zari the Boss Lady, lakini ukweli ni kwamba sometimes ndio wanamchokoza, lakini wanaongea uhalisia kutokana na jinsi ambavyo Zari amekuwa akifuatilia sana maneno ya wambea, na ndio maana siku zote watu pia, kwa sababu wanajua kabisa Zari anapenda kufuatilia umbea na anapenda pia kuchamba, basi na wao pia huenda vile vile kama yeye anavyotaka, na ndio maana watu wengi ni ngumu sana kuweza kumwataki Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hata kama ungeweza kumwataki Tanasha Donna Oketch asingekujibu wala asingetaka chochote kile kwako kiweze kuendelea au eti aweze eti kusema chochote kile kutokana na kitu ambacho kingeweza kuhappen. Na hivyo ndivyo ambavyo siku zote amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu imekuwa ikimsaidia sana na imekuwa ikimpunguzia stress, na watu wamekuwa hamwataki ovyo kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiatakiwa. So bwana wa Mbeya waliweza kugundua hata siku ile tu ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kufika, na watu wakajua kabisa gari ile pale ni ya Simba na gari ile pale ni ya Diamond Platnumz. So watu wakaelewa tu kwamba bwana, kila kitu kinaenda kutokea huko na mapenzi mapya yanaenda ku happen. Na bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeweza kutokea kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact, lakini pia the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea maneno yake, kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuja tena katika kipande hiki hapa cha Tanzania, bali kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kuja tena, na tungeweza kumsikia tu kwenye picha, tungeweza kumuona tu katika media, lakini live ingekuwa ngumu sana. Lakini bwana, Mungu si asimani, kila kitu kikaendelea kutokea na Tanasha Donna Oketch akaweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena. E bwana, nikushukuru kwanza wewe ambaye umeweza kuangalia video hii hapa mpaka mwisho, na kilichobakia tu hapa sasa hivi basi ni wewe hapo kuweza kuniambia maoni yako ni nini. So unachotakiwa ukifanya ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kuweza kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa. Lakini baada ya hapo pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uweze kupata alert pindi tu pale tutakapoweka video yetu mpya.